Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea tafsiri ya suratu Al-An'am, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 101, leo tunaondoka 102. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Dhalikum, huyo mwenye sifa hizo zilizotajwa nyuma katika aya tuliyosimama, zilitajwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema kuwa ni badii samawati, yeye ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Haiwezekani kuwa na mtoto wakati hana mke, naye ameumba kila kitu, naye kila kitu anakijua. Kwa hiyo dhalikum, huyo mwenye sifa hizo za kuvumbua mbingu na ardhi na kuwa na sifa ya kwamba yeye hana mtoto hana mke, Allah, huyo ndiyo Allah. Rabbukum, mola wenu. La ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye. Khaliqu kulli shay'in, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Fa'buduhu, kwa hiyo muabuduni huyo. Wa huwa, na yeye, ala kulli shay'in wakilu, juu ya kila kitu ni msimamizi. Dhalikumullah, huyo mwenye sifa zilizotajwa nyuma ndiye Allah. Rabbukum, mola wenu. La ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye. Khaliqu kulli shay, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu unachokiona usichokiona. Faabuduhu, basi muabuduni yeye. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, wakilu, juu ya kila kitu, au wakili, yeye ni msimamizi. Dhalikum ayuha nasu, huyo nyie watu, almuttasifu bitilka sifati, aliyesifika kwa sifa hizo zilizotajwa, huwa rabbukum, ndiye muabudiwa wenu, ndiyo mola wenu, ndiyo mlezi wenu. Fala rabba lakum, hakuna hamna nyinyi mlezi mwingine, ghairuhu, asiyekuwa yeye. Wala maabudun bihaki, wala hakuna muabudiwa wa haki, ghairuhu, asiyekuwa yeye. Wa huwa mawjudun kulla shay, wa huwa mujidu kulla shay, naye ndiye mletaji wa kila kitu unachokiona kakileta yeye. Faabuduhu wahdahu, kwa hiyo muabuduni yeye peke yake. Fahuwa almustahiqun lilibada, yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Wa huwa ala kulli shay'in hafidhun, na yeye juu ya kila kitu ni mwenye kukihifadhi na kukisimamia. La tudrikuhu al-absar, hayamdiriki macho. La tudrikuhu al-absaru, halimdiriki yeye jicho, au uoni haumdiriki, au ufahamu haumdiriki. Wa huwa, lakini yeye Mwenyezi Mungu, yudrikul absara, ndiye anayadiriki macho yote. Wa huwa, lakini pia na yeye allatifu, ni mpole kwa waja wake. Alkhabiru, ni mwenye habari yote yanayofanyika. La tudrikul absaru, hayamdiriki macho. La tudrikul absaru, haumdiriki ufahamu. Wa huwa yudriku absar, lakini yeye ndiye anayadiriki macho, yeye ndiye anayediriki ufahamu wa yote.
Wa huwa al-latifu, na yeye Mwenyezi Mungu Allah ni mpole kwa waja wake, al-khabiru, ni mwenye habari kwa waja wake. La tuhitu bihi al-absar, hayamzunguruki macho. La tuhitu bil absar, hayamzunguruki yeye uoni. Wa huwa subhanahu, na yeye alitakasika, yudrikul absara, yeye ndiyo anayadiriki macho yote, yeye ndiyo anadiriki uoni wote. Wa yuhitu biha, na ameyazunguruka macho yote kuyajua. Wa huwa latifu, na yeye ni mpole kwa waja wake, biibadihi as-salihina, waliokuwa wema, alkhabiru bihim, na pia ana habari nao kwa kila walifanyalo. Aya hii Mu'tazila wamechukulia ushahidi wa aya hii kwamba Allah haonekani kesho akhera. Kuna dhehebu linaitwa Mu'tazila, na Mu'tazila tunasema ni ismu jinsi, ni jina la jinsia. Ndani ya Mu'tazila kuna vitapotapo vingi. Mu'tazila tunaweza kusema ni ismu jinsi, ni jina la jinsia fulani ambalo ndani ya Mu'tazila ndani yake kuna vitapotapo vingi. Sasa wale wote ambao wanaitwa Mu'tazila wakiwa wenyewe wajijua hawajijui, wajiita kwa jina jingine, lakini wote wanakusanya na jina linaitwa Mu'tazila. Kama vile tunavyosema Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna Jamaa tutasema kama ni ismu jinsi, ndani ya Ahli Sunna Jamaa kuna vitapotapo vingi. Kuna Shafiia, Malikia, Hanafia, Hanabila, wote hawa ni katika Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna tunaposema Al-Mu'tazila wako wengi, mimi sipendi niwataje watu wenyewe, maana nitasababisha pengine magomvi, lakini utajijua mwenyewe kwa itikadi yako. Zile itikadi zako zile ulizonazo ndio zitakufahamisha wewe kwamba wewe uko wapi. Sasa miongoni mwa itikadi za Mu'tazila, itikadi yao ni kwamba Allah haonekani si duniani si akhera, si kwa waumini si kwa makafiri. Ushahidi wao watumia aya la tudrikuhu al-absar, halimdiriki jicho, kwa maana wanafasiri halimuoni jicho, lakini yeye ndio yudriku absar, yeye ndio anayaona macho, macho yeye hayamuoni, yeye ndio anayaona. Pia wakatumia na ushahidi mwingine wa ile aya kwa Nabii Musa alayhi salam alipomuomba Allah, Rabbi arini andhur ilaika, nijalie nionyeshe niwe na kuona ya Rabbi, na uzungumza nawe nasikia sauti yako lakini sikuoni. Akasema lan tarani, hauwezi kuniona. Kwa hiyo aya hizi wanachukulia ushahidi ya kwamba Allah haonekani si duniani si akhera, na itikadi yao wao kwamba wale wanaoitakidi kwamba Allah ataonekanwa, basi kama wamemvunjia heshima sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba wamemvunjia heshima na kama kwamba wanafanya tashbih, kama kumfananisha, maana utapomuona utafananisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Islam, aya hii haijakanusha kuonekana Allah, wala hiyo wanayoitumia lan tarani ya Nabii Musa alayhi salam haijakanusha kuonekana Allah siku ya kiyama kwa waumini. Hii la tudrikul absar, maulama wametafsiri tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri ya kwanza, la tudrikul absara, yani la tuhitu absara bihi, yani macho hayamdiriki, manake hayamzunguruki kumjua ukamuona wote, huyu hapa kaishia hapa. Si inafahamika uzuri eh? Idrak ay ihatatu shay, ndio amesema wala yuhituna bihi ilma katika baadhi ya aya, wala waja yuhituna biilma, hawawezi kumzunguruka Allah ilma, kumjua. Huwezi usome utavyosoma, huwezi ukamdirika ukamzunguruka ukamjua kwamba Allah ni huyu yuko hapa, iwe ni kwa kuona kwa macho, iwe ni kwa ufahamu. Huwezi ukafahamu mwisho wa kufahamu ukamfahamu Allah ni huyu. Sijui inafahamika?
Ndio idrak, yani ile kitu chote kukizunguruka. Na wengine wakafasiri la tudriku absar, manake la tudriku sifatullah, huwezi kuzidiriki udhmatullah, utukufu wa Allah na sifa zake huwezi kuzidiriki, manake ukazizunguruka ukazijua kwamba ni hizi, au labda kwa ufahamu ukasoma ukafahamu ufahamu wako kwamba Allah ndiye huyu, kwa ufahamu wako kwamba ndiye huyu, umemfahamu hivi, kwa maana ndio hivyo hivyo alivyo, hakuna zaidi ya hivyo. Alhadiruna au la au ghaibun, jamani, mpo hampo? Kwanza tukisema Allahu manake qadir, kwa mfano Allah ni qadir, ana sifa ya qadir. Sasa ile kudra yake, kwa mfano kudra yake uisome uifahamu kwamba Allah ana kudra. Sasa kudra ya Allah ikoje? Iko hivi, ukaisoma mpaka ukaiona yote hii hapa, tunafahamiana eh? Ikawa tena hakuna tena zaidi ya kile ulichokijua wewe na kukiona wewe. Hii ndiyo la tudrikuhu labsar. Kwa maana nyingine, wala yuhituna bihi ilma, huwezi ukamzunguruka Allah kumjua wote ndo huyu. Lakini kuto kukizunguruka kitu kukijua na kukiona si maana yake si kukanusha kuwa hauwezi kukiona. Na ushahidi uko mwingi tu wanukulu na hata ukulu pia. Ushahidi wa nukuu upo, aya nyingi tu zimekuja eh? Wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa upande wa Qur'ani Allah anasema wujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitang'arishwa kwanza, halafu ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao zitamuangalia. Nadhira ila rabbiha, fi'lu nadhara yustamalu ala maanayain. Kitendo cha nadhara kawaida hutumika kwa maana mbili, tunaelewana eh? Ndani ya nadhara fihi mutaaddun li nafsihi wa mutaaddun li harfi jarri. Maana samahanini kidogo, watu wa lugha, kwa lugha hii ya ndogo ndogo hii, maana kuna lugha ndogo ndogo na kubwa. Hii ya kisekondari ndogo ndogo ya kisekondari, wanagawanya kitendo katika aina mbili, kuna mutaaddi na lazim. Tukenda kwenye university vyote ni mutaaddi, hakuna lazim, ila tu kuna mutaaddi li nafsihi na mutaaddi li harfu jarri. Lakini tuanze huku kwenye sekondari, vitendo vimegaika aina mbili, kuna mutaaddi na kuna lazim. Mutaaddi ni kitendo gani? Mutaaddi ni kile kitendo ambacho kinapatikana kitendo na mtendaji na mtendewa. Mnasema subject na object, mnaita. Sije nikakufuru huko siku nilikimbia shule, sameheni kidogo. Kuna kitendo kinahitaji mtendaji na mtendewa, hicho ndio kinaitwa mutaaddi. Na kinyume chake kuna kitendo hapatikani mtendewa, anapatikana mtendaji tu. Ukisema Ali amempiga fulani, hichi kitendo kinapatikana mtendaji na mtendewa. Dharaba Aliyu Amra kwa mfano, amepiga Ali kumpiga Amru. Dharaba ndiyo fiilu, Aliyu ni fa'il, Amra maf'ulun bihi, sawa eh? Lakini kuna kitendo hapatikani mafuulu. Ukisema nadhara Muhammadun ila, ameangalia Muhammadi, kumuangalia nani? Inakuja ila, inakuja harfu jari. Haji yule aliyetizamwa, ila inakuja harfu jari ndiyo aje yeye. Dhahabtu ila almadrasa, nakwenda, nimekwenda madrasa, nimekwenda manake ni mimi mwenyewe. Dhahabtu fi'l wa fa'il wanasema, au fi'l madhi mabni ala sukun ittisalihi ta'ul mutaharrikatu wa ta'ul mutaharrikatu dhamirun bariz muttasil mabni ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il, au Dharab nini dhahabtu fi lumadhin mabniu ala fathatin muqaddaratin lisukun alarid mana min dhuhuriha karahata tawalli arba mutaharrikati fima huwa kal kalimatin wahid wa ta'u dhamirun barizun muttasilun mabniu ala dhammi fi mahalli raf'i fa'ilu ila harfu jar au sio? Almadrasa majruru bi ila wa alamatu jarrihi kasra jar wal majrur mutaalliqani bi bidhahabtu, si ndio? Kwa hiyo kitendo ambacho ukimaliza mtendaji inakuja kitu kinaitwa jari na yani shibhu jumla. Hichi ndio wanaita nini? Lazim. Nasema tena kwa hii nahau ndogo ndogo ya tunayosomesha na ndio tusomayo mitaani, twaishia hapo hapo. Lakini tukija kwenye nahau ya juu wanasema vitendo vyote ni mutaaddi, ila vinagawika. Kuna kile ambacho kinataadia chenyewe na chengine kinakuwa mutaaddi kwa harfu jari. Kwani ukisema jalastu, mimi nikisema jalastu ala alkursi, si ndio? Nimekaa juu ya nini? Ya kiti. Ma huwa maf'ulun bihi, maf'ulun bihi wa ismu mansubu alladhi waqa alayhi fi'lu alfa'il, laysa kadhalik? Bala. Nini definition ya mtendewa? Mtendewa manake ni jina lililokuwa mansubu ambalo kimefanyika kwake kitendo cha mtendaji, alladhi waka alaihi fi'lu alfa'il, ambayo kimefanyika kwake kitendo cha mtendaji. Ukisema amepiga Muhamadi, kampiga Amru, kitendo cha kupiga alichokifanya Muhamadi kimefanyika kwa nani? Kwa Amru. Sasa nikisema nimekaa juu ya kiti, kitu kukaa kimefanywa wapi? Si ndio kiti kimekaliwa? Kuna tofauti gani? Tunaelewana sijui? Ndio pale pale tu, fulani amekaa juu ya kiti, kilichokaliwa ni nini? Si ndio kilichofanywa kitendo? Kwa hiyo ni mutaddi vile vile, ila tu taadia yake kwa harfu jari. Tunaelewana eh? Sasa nadhara iko nadhara ya aina mbili. Kuna nadhara ambayo ni mutaaddi li nafsihi na nadhara mutaaddi biharfi jari. Iko nadhara ambayo inakuwa mutaaddi yenyewe, na kuna nadhara ambayo inataadia kwa harfu jari. Na kwenda polepole. Nadhara ambayo inakuwa mutaaddi li nafsihi ni nadhara bimaana intadhara, ambayo ndiko wanakokimbilia wenzetu huko. Huwa wanafasiri ujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, bimaana ila rabbiha muntadhiru thawaba rabbiha. Yani nadhara bimaana intadhara. Kuna nadhara kwa maana ya kuangalia, kuna nadhara kwa maana ya kusubiri. Tunaelewana? Hii nadhara kwa maana ya kusubiri, kwa maana ya intadhara, hii inakuwa inataadia yenyewe, haihitaji harfu jari. Lakini nadhara hii kwa maana ya kutizama ni mutaaddi, lazima ije harfu jari. Na hii nadhara iliyokuwa inataadia yenyewe, basi mara nyingi lazima inakuja na harfu ya illa. Hal yandhuruna illa ta'wilahu, hal yandhuruna illa ay hal yasbiruna au yantadhiruna. Hapa nadhara imekuwa kwa maana ya kusubiri, eh? Hakuna harfu jari. Hal yandhuruna, hawana wasubiricho, illa ta'wilahu, isipokuwa wanasubiri nini? Ta'wila, matokeo yake. Hapa nadhara bimaana sabara au intadhara, sawa sawa, hakukuja harfu jari. Lakini ujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha, afala yandhuruna ila liibili. Ikija ila manake ni kuangalia, si kusubiri. Ikija mbele harfu jari, basi nadhara hii bimaana raa au nadhara, inakuja harfu jar. Hal ya wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha, afala yandhuruna ila al-ibili, nadhartu ila kadha kadha. Lazima ya kutizama inakuja harfu jari. Sasa wao wanaifasiri hii ya nadhara kwa maana ya intadhara.
Yani wujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso siko zitang'arishwa, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao zitasubiri. Zinasubiri nini? Wanakadiria kitu, wanasubiri malipo ya Mola wao. Ya nini taklifa? Ulete takdira wakati hapana haja ya kukadiria. Kinahau, ili ukadirie basi iwe kuna lazima ya kukadiria kitu. Ingawa iko madrasa hiyo ya Kikufa wanapenda sana kukadiria kadiria, lakini hapa kilugha haina maana hiyo. Kwa hiyo aya hii ujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira ni ushahidi ya kwamba Allah ataonekanwa, lakini akhira, si hapa. Lakini si hiyo tu, innahum an rabbihim yaumaidhin thumma innahum, imekuja ile aya arrabi yaumaidhin la mahjubun. Msaidieni huko nyuma, imeanzaje? Hamna mahafidhi hata jamaa juzu ya ama hii hapa sote. Kalla, ehe, shende wipi? Nakosa mkwamuaji. Kalla innahum an rabbihim yaumaidhin la mahjubun. Kalla, anasema sivyo kabisa. Innahum, hakika wao makafiri, an rabbihim, kutokana na yaumaidhin, siku la mahjubuna, watawekewa hijab, watazuiliwa ni wasimuone Mola wao. Nani hao? Watazuiliwa, watawekewa hijab wasimuone. Nani? Makafiri. Kwa maana waumini hawatawekewa nini? Hawawekewi hijab. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Allah sema watapata watakalo, na kwetu sisi baada ya kushakuyapata wataka na ziada tutawapa. Ali bin Abi Talib karramallahu wajha anafasiri aziyada ru'yatullah, ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni kwa upande wa aya eh? Lakini tukija kwenye hadithi, kuna hadithi mutawatir kabisa. Mtume sallam anasema innakum satarauna rabbakum ayana kama tarauna hadha alqamara laylatal badri la tudhumunahu shay'an, hakika nyinyi satarauna rabbakum, mutamuona mola wenu ayanan, wazi wazi, kama tarauna alqamara lailatal badri, kama mnavouona mwezi mdande siku ya mwezi mdande, la tudhamunahu shay, hamtazuiliwa chochote mnachotaka kukiona mtaona. Hii ni hadithi mutawatir. Katika hadithi zimegawika jamani, eh? Hadithi kuna mutawatir na ahad. Kwa upande wa sunna jamaa, Kihanafia wamegawa tatu, kuna mutawatir, kuna mashuhur, alafu kuna ahad. Wao mashuhuri kwao wanaitia kundi jengine, lakini ki ahli sunna wa kijamhur wanagawa mbili tu, kwa maana mashhur inaingia kwenye ahad, kwamba kwenye ahadi kuna aziz, kuna mashhur, kuna gharib. Sasa hadithi mutawatir ni hadithi ambayo yufidu alilma alyaqin, inafidisha elimu ya yakini, yani 100% uhakika kabisa. Na maulama wote wamekubaliana kwamba anayepinga hadithi mutawatir anakuwa kafir. Sasa hapa kidogo itabidi tuwe wavumilivu. Maulama wote wamekubaliana kwamba hadithi mutawatir ikishathibitika kuwa ni mutawatir, ukiipinga hadithi mutawatir wewe unakuwa kafiri. Sasa ikiwa hii hadithi, na sio ikiwa, manake sisemi ikiwa kwa maana ndio hakuna uhakika, ni uhakika kabisa kwamba hii hadithi innakum satarauna rabbakum ni hadithi mutawatir, inathibitisha kumuonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, wewe ukipinga unakuwa nani? Mimi sitaki niseme, sio mwanifahamu vizuri. Maulama kisheria wanasema hivi, mpingaji wa nas ambayo ni mutawatir thubut, maana mutawatir imekaina mbili, kuna mutawatir thubut na kuna mutawatir thubut na kuna wanasema qat'i thubut na qat'i dalala.
Na kinyume chake kuna dhanni thubut na dhanni dalala. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba ile dalili ambayo imethibiti kwa mutawatir, ukiipinga wewe, ukikataa wewe, unakuwa kafiri. Sasa kwenye hili la kuonekana Allah na waumini siku ya Kiyama imethibiti kwa mutawatiri nyingi. Kwanza hizi aya tulizosoma ni mutawatir thubut, kwa sababu Qur'ani hakuna ahadi kwenye Qur'ani, zote ni mutawatir thubut. Lakini pia na hadithi hii nayo mutawatir thubut. Ukipinga utakuwa nani? Mimi sisemi, lakini bila shaka mshanielewa. Kwa hiyo kinasu, dalili zimekuja tele hizi kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Ukiacha hiyo kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuomba kwake dua pia inathibitisha kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Maana Mtume katika dua zake alizokuwa akiomba, basi alikuwa anapenda kuomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Mola wetu tupe duniani mazuri na akhera tupe mazuri, tukinge na adhabu ya moto. Warzuqna an-nadhara, turuzuku sisi kuangalia ila wajhikal karim, kuangalia dhati yako tukufu, turuzuku hilo jambo tuweze kukuona. Mtume alikuwa anaomba, na kisheria mtume haombi jambo mustahil. Nabii hawezi kuomba jambo ambalo ni mustahil. Ikitokea kaomba jambo lisilowezekana, majibu yanakuja makali sana. Mtume hawezi kuomba jambo ambalo vipi haliwezekani kutokea. Na ikitokea mtume kaomba jambo ambalo haliwezekani kutokea, basi majibu ya Allah yakija yanakuja makali sana. Kwa mfano kama Nabii Nuhu alayhi salam aliomba jambo lisilowezekana pale alipoomba mwenyewe, rabbi la tadhar ala ardhi min al-kafirin dayara, usibakishe wote ardhini wanaozunguruka wote, peleka peleka wote. Akaambiwa Nuhu, dua yako napokea mimi, lakini la tabtais, usije ukaja ukasikitika. Akamwambia sisikitiki. Ngoma ilipokuja akasikitika, sema rabbi innabni min ahli, Allah, huyu mwanangu huyu ni katika watu wangu, na umeniambia nibebe watu wangu, huyu ni katika wakwangu pia. Wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako ni ya kweli. Sasa vipi huyu mbona ananipotea? Alimwambiaje majibu? Kwa sababu ni kitu kisichowezekana kwamba mtu hafai ukamuombee. Ilikuja innahu laisa min ahlika. Nuhu, kwanza sikia vizuri, huyu si katika ahli zako. Innahu amalun ghairu salih, kwa sababu hili tendo lake si jema. Inni aidhuka, na kuwaidhi Nuhu, antakuna, usiwe mjinga bwana wewe, antakuna min aljahilina, na kuwaidhi usiwe katika wajinga. Shekhe vipi hapa? Manake kaitwa mjinga. Yaani mtu unapomwambia bwana wewe na kunasi usiwe katika wajinga bwana wewe, manake ndio ushamuita mjinga, kwa sababu anataka jambo ambalo haliwezekani. Anaambiwa inni aidhuka an takunu min aljahilina, na kuwaidhi Nuhu usiwe katika wajinga. Maana hakuna ujinga mkubwa kuliko ujinga kumuombea mtu ambaye hastahiki. Majibu yalikuja hayo. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiomba warzuquna, hajaja jawabu hilo kukataliwa, kwa sababu ni jambo ambalo lipo. Tunaelewana eh? Turudi tena kwenye aya yetu. Hizi ni dalili za nukul. Sasa tuje kwenye dalili za akili pia, hazikatai. Aliposema la tudrikul absar, kwamba jicho halimdiriki. Tumesema kudiriki maana ni ile kitu kukizunguruka chote ukawa kama mimi nilivyoidiriki chupa ina wewe waidiriki, waiona imezunguruka mwisho wake waijua. Imamu Ikrima rahimahullah, katika wanafunzi wa Ibn Abbas, aliulizwa siku moja na mtu kama huyo, akamwendea mpingaji akaambia, Ikrima, shekhe wewe ni shekhe, nikuulize, mbona hii aya inasema nyie mnasema Mungu Allah ataonekanwa, mbona hii aya inasema la tudriku absari, halimdiriki jicho, inakuwaje? Jawabu lake akamuuliza, atara sama, mbingu waziona? Unajibuje na wewe? Sema basi, mbingu unaziona? Na akajibu ndiyo naziona. Hal tuhitu bihi, je waziona zote?
Unapoziona, je, umeziona mpaka mwisho wake? Waziona mpaka mwisho wake? Bado hamjanifahamu. Hizi hoja za kiakili sasa. Mbingu waziona, huzioni? Naziona. Je, waziona zote mpaka ilipoishia mbingu, kwamba hii imeishia hapa mwisho hapa? Waona hivyo au waona kwa kiasi chako unachoona? Utakataa kwamba hakuna, haiwezekani kuonekana, basi kataza mbingu haiwezekani kuonekana bwana. Wakataa kitu mumkin. Kwa hiyo kuto kukizunguruka kitu maana yake laisa fi dalalatu annafi ala ru'ya, kule kuto kitu kukiona chote si dalili ya kwamba eti iwe hakuna. Tunafahamiana eh? Wewe uona mwezi, sema na uona. Je, umeuzunguruka kuujua mwezi na faida zake na kila kitu chake wazijua, au wajua mbili tatu? Kataa basi, hauwezekani mwezi, au kataa hakuna mwezi. Utaka mwezi hauwezi kuonekana bwana, si ndio? Kwa sababu eti huwezi kuufahamu wote na sifa zake zote. Sijui mwanifahamu vizuri. Ukiulizwa, bwana we unaijua gari? Utasema naijua, si ndio? Lakini si kwa sababu unaiona, unaiona gari, utasema naiona, si ndio? Haya, unaidiriki, maanake unaijua. Yawezekana hata kuendesha hujui, lakini kuiona fanyaje? Hivi kule kuto kukizunguruka kutu kukifahamu ndio dalili ya kwamba hakiwezi kuonekana. Sijui antum mai, tuko pamoja au tuko mbalimbali? Za kiakili hizi pia, kwa sababu hawa wenzetu wanakwenda zaidi kwenye dalili za kiakili kuliko za nukuu, hawataki. Lakini hata hizi za kiakili huwa wanaburuza buruza tu basi. Na wengine wakaifasiri aya kama hizi zinazokataa, kama ile ya Nabii Musa alayhi salam, lan tarani, hutoniona. Wakasema ile lan harfu nasbin wa nafiyin wa istiqbal, laysa kadhalik. Harfu nasbi yansibu almudhari, laysa kadhalik. Wa nafi yanfi husul amali fi zaman alhadir ila mustakbal, yani au ila yawm alqiyama, si ndio? Idha jaa yawm alqiyama intaha an-nafi, si ndio? Hutoniona. Lan ni harfu inayonasibisha mudhari, present tense mnaita. Kuna past na present. Kitendo cha mudhari kilichopo. Ikija lan inafanya kazi ya kunasibisha kitendo, kinakuwa mansubu. Lan tarani, alamatu nasbi nini? Harfu al-illa, si ndio? Lan tarani, hautoniona. Yani lan inakanusha kupatikana kitendo zama zilizopo mpaka mbeleni zijazo. Ukitaka kukanusha kitu wakati uliopo mpaka ujao, basi unatumia nini? Lan. E bwana, utafanya kitu fulani, kama hutaki kufanya sema lan af'ala dhalika, yani sito fanya hicho kitu kuanzia sasa ila yaum alqiyama. Inakanusha kuanzia hapo mpaka pale tu kwenye yaum alqiyama, eh? Ikifika pale kanusho limeisha. Kwa hiyo Allah aliposema huwezi ukaniona, manake aya hii inakusudia ni duniani, kwamba hapa duniani ni kweli binadamu hana uwezo wa kumuona nani? Allah. Lakini si akhira, haijakanusha akhira. Na dalili iko kwenye aya yenyewe ya kwamba hilo jambo lawezekana, ila kwa hapa haiwezekani. Mbele imekuja walakin, ma lakin, lakin walakin harfu istidrak yufidu ta'kib alkalami binafi ma yutawahamu thubutu au ithbati ma yutawahamu nafyu. Lakin, sema huwezi kuniona, walakin, lakini, ushaingia lakini eh?
Hata Kiswahili mtu akikwambia kishatia lakini, sasa mbona unatia lakini? Maana yake kuna udhaifu fulani, si ndio? Lakini ndhur ila jabali, hebu angalia kwenye jabali lile pale. Ina maana hapa kilichopo ni tashbihi. Allah akakusudia kumuonyesha tashbihi Musa, kumfananisha yeye na nini? Na jabali, kwamba wewe maumbile yako kwa sasa hauwezi kuniona, hebu angalia jabali. Kwa maana wewe maumbile yako na jabali, bila shaka jabali gumu zaidi. Na ndivyo ilivyothibitika kwamba jabali ni gumu kuliko nani? Mwanadamu. Allah kasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la raaitahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah, tungeiteremsha kwenye jabali, basi jabali lingevurugika vurugika na ugumu wake. Twashangaa mwanadamu ambaye hana ugumu amebeba hicho kitu alafu anakuwa hata habari hana yeye. Kwa jabali ni gumu, ni zito zaidi. Kwa akaambiwa pale, angalia hebu jabali. Alichokusudia Allah si kukanusha kuonekana, anakanusha kwamba wewe hauwezi kwa maumbile yako sasa. Na dalili kwamba wewe kwa maumbile yako hauwezi, hebu liangalie jabali yenye maumbile magumu zaidi kuliko ya kwako. Aya imekuja falamma tajalla rabbahu liljabali, alipojidhihirisha Allah kwenye jabali, jaalahu daka, Kwa hiyo Allah alijidhihirisha kwenye jabali, hakujidhihirisha? Aya imethibitisha, si ndio? Sasa huku nyuma eti yakataa, huwezekani kuonekana, lakini tizama jabali. Jabali yeye lilimuona Allah, baada ya kumuona halikuweza tu, likavurugika vurugika mpaka Musa kazimia. Ndio aya imekuja falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa harra Musa saika walakin ndhur ila jabali fa in istakarra makanahu sawfa tarani, liangalie jabali likiweza kukaa pale pale, basi na wewe utaweza kuniona, lakini ikiwa jabali halitoweza kukaa na wewe hauwezi kuniona. Sasa kitendo kilichopo ni kwamba Allah alijidhihirisha kwenye nini? Jabali. Ni sawasawa na kusema kilugha sahihi kwamba jabali lilimuona nani? Allah. Lakini tu lilipomuona Allah halikuweza kufanyeje? Kustahamili, likavurugika vurugika. Lakini kitendo cha kuona kilitokea. Kwa hiyo ina maana kilichokanushwa pale ni kitendo cha kuona au kilichokanushwa ni ile uwezo wenyewe? Ni uwezo, kwa sababu Allah nuru yake ni kubwa. Huwezi kuangalia nuru ya Allah kwa maumbile haya ulionayo ulimwenguni. Lakini akhera Allah kasema wujuhu yaumaidhi nadhira, kwanza nyuso zitang'arishwa kwanza, zile nyuso kwanza. Hakusema tu ila rabbi imekuja nadhira, kwanza zitapewa mng'aro, zitapewa nuru maalumu ambayo nuru hiyo itakuwa inahimili kuangalia nuru ya nani? Ya Allah. Makusudi nuru hiyo anapewa ila rabbiha nadhira, ili wapate kumuangalia na kumuona Mola wao. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ushahidi huu wote waonyesha kwamba hichi kitendo kipo na hakikataliki. Kuna shekhe wangu mmoja simtaji katika mashekhe wangu, basi tulipokuwa tunazungumzia siku moja katika somo hili tunazungumza, tulikuwa tunasoma, basi akaja akazungumzia kuhusiana na wanaobisha kwamba Allah haonekani, Allah haonekani. Ye hoja zake akawa na hoja nyepesi nyepesi, lakini nazipenda sana mimi. Mwisho wake mimi aliniambia vipi, sikiza Alfani, wasikusumbua tu kama hao. Ukimkuta mtu anabisha haonekani, mwambie Mungu ajalie wewe usimuone, lakini mimi nijalie, Mungu ajalie nimuone. Sio unabisha, basi wewe Mungu akujalie usimuone ngwa. Au vipi? Mungu ajalie wewe usimuone, mimi anijalie Allah nimuone, au sio? Kwa hiyo zile dalili za kuja kuonyesha kwamba Allah haonekani ni kwa mazingira haya ya duniani, lakini si kwa mazingira ya akhera. Akhera ataonekanwa kwa waumini kwa mujibu wa aya tulisoma na hadithi tuliosoma, lakini vile vile hata kupitia hizo dalili za kiakili basi hazikatai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatoonekana. Sasa ndugu yangu, Ukiwa wewe bado waendelea kukataa haonekanwi, haonekanwi, wapinga aya kama hizo, wapinga hadithi ambayo ni mutawatir. Na tumesema huku nyuma, tumenukuu hajasema sisi maulama wamekubaliana, ukikataa jambo lililothibiti kwa mutawatir unakuwa nani? Kafiri. Mimi siwezi nikuite kafiri, lakini utajua mwenyewe jina lako. Hawa wote wenye kukataa hili wanakusanywa na jina gani? Mu'tazila. Tuko pamoja? Wanakusanya na nani? Mu'tazila. Mimi sipendi nitaje haya matapu. Utajijua mwenyewe ni dhehebu gani linaamini kwamba Allah haonekani, dhehebu gani nasema Allah haonekani, ni Mu'tazila. Lakini wana majina tofauti tofauti, kila mmoja kajikatia jina lake. Hawa si wataitwa nani, hawa wataitwa nani, hawa wataitwa nani, hawa waitwa nani. Tena ukimwambia Mu'tazila anaweza akakupiga, mimi si Mu'tazila bwana. Lakini itikadi yako si ya Kimu'tazila. Ahli Sunna wal Jamaa wao itikadi yao ni kwamba Allah anaonekana kwa sababu ya dalili hizo na nyinginezo tele ambazo mimi hata sijui. Sasa wewe ukitoka msimamo huo, manake umeingia msimamo Mu'tazila. Haya, la tudrikul absar, halimdiriki jicho, wa huwa yudrikul absar, lakini yeye ndiye anayadiriki macho. Yani la tudrikul absar, macho hayamzunguruki Allah kumjua wote, lakini yeye ndio anadiriki macho, manake yeye anakuona wewe na anakuzunguruka na anakujua mwisho wako, mwanzo mwisho, na kila kitu Allah kakizunguruka kukijua. Hakuna hata kitu kimoja ambacho Allah labda akijua, lakini kuna kitu fulani labda hakijui uzuri. Yeye ni yote kazunguruka. Wasi'a ilmuhu, ilmu yake imezunguruka kila kitu. Wallahu min waraihi muhit, amewazunguruka kuwajua what, vyote avijua mwanzo mwisho. Hakuna hata kitu kimoja ambacho hakijui kwako au kwa kitu chochote kile. Lakini sisi viumbe hatuna sifa ya kuweza kumzunguruka Allah tukamfahamu hivi tukadhibiti. Kwa mfano, kuna dua imethibiti kabisa inaombwa, huku nyuma nimeisahau, lakini hapa kwenye makano shahid nasema la nuhsi thanaa alaika kama athnaita bihi nafsaka. La nuhsi, huku imekuja ile dua, alafu kuja la nuhsi sanaa, hatujaweza, si hatuwezi kuhifadhi kudhibiti thanaa, sifa zako tukazijua kwamba ni hizi tu. Hicho kitu kwetu vipi? Hatuwezi, si ndio? Kwa kuwa hatuwezi kuzidhibiti kwamba ni hizi hapa tu maisha, ndio hakuna sifa za Allah. Si kutokudhibiti kitu kwamba inakuwa ndo hakuna, kwa kuwa jicho halimdiriki ndio maana hawezi kuonekana, au sio? Kwa hiyo la nuhsi sanaa alaika kama asnaita ala nafsika, hatuwezi sisi kuzidhibiti sifa zako tukazikusanya hizi hapa ndo hizi tu, hakuna nyingine, hatuwezi. Kama tutakavyokusanya bado tutaacha mengi hatuyajui katika sifa zako. Ina maana kwa kutokuzijua zote kwa pamoja na kujua sifa tukazidhibiti ni hizi, hatujui, hatuwezi, ndio ikatalike kwamba hakuna sifa kwa Allah. Yani nafiyul idraki la yunfi arruya, kukanusha kutokukidiriki kitu haikanushi kutokuonekana kile kitu. Ndio kama mfano kwamba twaona mbingu lakini hatujidiriki yote, hatuioni yote, wala hatujui huko kuna nini na nini na nini, hatulijui lo mbingu lina nini ndani huko. Au ukiulizwa wewe uko kwenye mbingu hapo, wewe mbingu ya kwanza, tuwasema hapo kuna nyota, tuna mwezi na nini. Kuna mengi huyajui. Kuna viumbe pia wavijua viumbe gani na gani viko hapo na vingapi. Sasa umeizunguruka mbingu kuiona, lakini je, huioni? Kataa pia, sema siioni.
Itakuwa basi wewe tena ushakuwa mbishi tena, ushavaa bukta, itabidi tukuachie tu tena wewe. Maana mtu shekhe akishasema akishavaa bukta akakusudia mechi, bora mtume anakupa njia, anasema ana zaimu baitin fil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa. Anasema mimi nitakuwa kiongozi, nitamuongoza mja nani mfuasi wangu kesho peponi, nitamuongoza pita hapa pita hapa. Kwa nani? Asema liman taraka almiraa, kwa yule mwenye kuacha mabishano, wa in kana muhika, hata kama yeye ndiye mwenye haki, lakini keshamwona ujamaa keshavaa jazi, basi bora muachie. Maana mtu akishakusudia kupinga ndo anapinga tu. Maana nakumbuka kuna shekhe mmoja, nimesema sipendi nitaje baadhi ya madhehebu ambayo yako kwenye Mu'tazila, Allah amsamehe kwa aliko, kwani kishatangulia mbele ya haki. Siku moja tulikuwa tuko darasani, nakumbuka tunasoma mabluu pale, kulitokezea hitima, na sisi tuko na darasa yetu ilikuwa tunasoma baada ya Aisha. Sisi shida wewe hapa baada ya magharibi ikifika saa 2 waanza kuchungulia juu ya viambaza, saa ngapi? Saa ngapi? Sisi ilikuwa tunasoma tunaanza baada ya salatul isha ndio tunaanza darasa kusoma. Tena sio baada ya salamu tu, baada ya salamu kwanza pasomwe dua, watu wakae, shekhe aje aanze kuandika na nyie muandike, musomeshwe, muulizwe mnamaliza saa ngapi, mtajua nyie. Kisia hapo. Alafu ukitoka hapo ndo unaitafuta kwenu unakokaa. Kama unakaa Bububu, unakaa wapi, utajua wewe wafika saa ngapi. Basi siku hiyo nakumbuka kulitokezea msiba pale msikitini, maiti akasaliwa pale, ikabidi kukawa na hitima baada ya salatul magharibi. Basi si tumekwenda pale, maana ile ilikuwa tunafika si baada ya magharibi kwa tushafika, tunafanya tunaanza kutalii, ndio kukawa na hitima, na sisi ni wanafunzi, ikabidi lazima pale tufanyeje, tuwepo. Baada ya hitima tena, unajua tena kuna mashehe wakanyanyuka wakaanza kupiga mawaidha. Shehe kupiga mawaidha akaja zake mpaka akaja huko. Kuna watu wanasema eti Allah ataonekana siku ya kiyama. Basi alikuwa ni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mungu hana upumbavu huo. Sema Mungu hana upumbavu, maana ile kuonekana ni upumbavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pale tulipo wengine shekhe twachechemka, twasema si tumkrashi ushe, lakini tutamtovukia adabu, tutaonekana hatuna adabu. Tubidi tuchikichie, akavuruga, akapapa, akaramba, akaramba mpaka mwenye kamaliza sahani. Sema haiwezekani Allah aonekane, kwa sababu ili aonekanwe apate nafasi, aenee. Na nafasi ni makhluku, ndugu yangu. Hiyo nafasi kaiumba yeye, na ili aonekane lazima apate nafasi afanyeje? Aenee. Mimi hapo kwa sababu nimeenea kwenye kiti hapa, lakini kwa sikuenea hapa mara yake siku mbingu watu ioni, si ndio? Jamaa tuko pamoja? Haiwezekani, asema hana upumbavu huo, kwa sababu ili aonekane kwanza lazima apate eneo, aenee. Tupo eh? Aenee kwenye eneo ndio umuone, na ilo eneo ni makhluku kaliumba yeye, kwa yeye ni mkubwa kuliko eneo. Kiakili akili tu dalili eh? Maana kwenye Qur'an tushakuja, lakini watu hawazitaki, wataka kuja kiakili akili. Lakini atoko kiakili tukaenda bado kukamata wewe. Eti kwa sababu kitu, kwa sababu hukioni mwisho, ili ukione mpaka wakiona wapi? Mwisho wake hapa. Lakini kama hukioni mwisho, maana huwezi kukiona. Mbingu hatuioni mwisho, lakini tuiona. She mtihani. Ha? Basi tukavumilia bwana. Tukavumilia magongo, sio tukapigwa magongo vizuri. Maana kama kwamba alikuwa ajua kwamba mle, na kweli kwa sababu katika darasa yetu sisi shekhe alikuwa akitusomesha alikuwa yeye hazingatii mwanafunzi wa madhehebu gani. Yeye alikuwa wanafunzi wa kila madhehebu kwake anao. Yeye kwake ni kumwaga ile, utajijua mwenyewe na dhehebu lako. Ukishajua utajua mwenyewe na dhehebu lako, kama kuliacha au kulikana zaidi utajua mwenyewe, utang'ang'ania uzuri au utaliacha. Kwa alikuwa anajua kwamba ndani ya wale wanafunzi wako wanafunzi wa itikadi tofauti tofauti.
Sasa ikawa anajua hapa anapeleka ujumbe, tukaupokea tukiwa twaumia, lakini ndo hakuna budi. Kwanza tulizingatia tuko darasani, tuje tukatofuka adabu mpaka mwalimu wetu akaona wanafunzi wametofuka adabu, hawana adabu, lazima tuweke heshima, ingawa mwalimu hayuko hivyo na yeye. Naam. Kad jaakum basairu min rabbikum, kwa hakika kad jaakum, imekujieni basairun, kifungua macho. Kad jaakum basair, kwa hakika kimekujieni kifungua macho, min rabbikum, kitokacho kwa Mola wenu, yani Qur'ani. Basair ni Qur'ani, ndio kinachofungua macho ukaweza kuona. Ukiwa hauna Qur'ani manake bado hujapata kifungua macho, macho yako hayajafunguka, huwezi kuona. Hata ukisema sinaona, waona kutembea hivi, lakini huna macho vizuri. Kwa kad jaakum basairu min rabbikum, kwa hakika imekujieni kifungua macho kinachotoka kwa Mola wenu. Faman absara, ambaye ataiona haki kwa kifungua macho hicho, faida ya kuona kwake fali nafsihi, itakuwa faida hiyo ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Waman amia, na atakayepofuka asiweze kuona na kifungua macho hicho, basi madhara ya kutokuona fa alaiha, yatampata mwenyewe. Wala taziru waziratu wizra ukhra, Habebi mbebaji mzigo mwingine. Wama ana alaikum bihafidh, wala mimi sitokuwa juu yenu wenye kukuhifadhini. Mimi si kazi yangu kukuhifadhini nyinyi. Kad jaakum basairu, kwa hakika kimekujieni kifungua macho, min rabbikum, kitokacho kwa Mola wenu. Faman absara, yoyote ambaye atafungua macho yake akaona haki ilipo akaikubali akaifuata, basi faida ya kufungua macho huko akaona akafuata, fali nafsihi, faida hiyo itakuwa ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, wala hatonufaika mwingine na kitendo hicho. Lakini waman amia, na yule ambaye atapofuka asiweze kuona hali ya kwamba Qur'ani ishamjia na kifungua macho cha kuweza kuona na bado akawa kipofu, akabakia bado na upotofu wake, fa alaiha, madhara hayo ni ya kwake mwenyewe, tayamgamia mwenyewe, hata mkomo wa mtu. Wama ana alaikum bihafidh, na mimi sitokuwa kabisa juu yenu wenye kuhifadheni nyinyi. Kad jaakum ayuha nnasu, imekujieni nyie watu, hijajun wadhiha, zimekujieni hoja za wazi, wa barahinun jalia, na dalili zilizokuwa wazi, min rabbikum, zitokazo kwa Mola wenu. Faman taaqalaha, kwa yoyote atakayezitia akilini na kuzifahamu, wa adhaana, na akanyenyekea kuzifuata, fanafu dhalika, basi manufaa ya kufuata huko, yaudu ilaihi, yatarudi kwake mwenyewe. Wa man amia anha, na atakayepofuka na kutokuangalia na kutia akilini hiyo, yani walman walam yataaqalaha, ikawa hakutia akilini, hakuelewa, walam yud'in laha, akawa hakunyenyekea kwa haki hiyo, fadhararu dhalika, basi madhara ya kutokunyenyekea, maksuru alaihi, yatafupishika kwake mwenyewe. Walastu alaikum raqiba, na mimi sitokuwa kwenu wenye kukuchunguzeni na kukuhifadhini. Ahsi a'malakum, mimi sitohifadhi, si wenye kuhifadhi matendo yenu. Innama ana rasulu min rabbi, haika si vingine, mimi ni mjumbe tu kutoka kwa Mola wangu. Wa huwa raqibu, yeye ndiye mchunguzaji, alaikum, kwenu, sio mimi. Kilichobaki kwako Muhammad, wakadhalika nusarrifu alayati, basi kama tulivyozifafanua hizi aya zetu hivi, kadhalika, basi hivi hivi, nusarrifu alayati, ndivyo tunavyozifafanua aya zetu. Waliyakulu, na tunazifafanua ili wapate kusema makafiri na Mayahudi, darasta, bwana usitupu Muhammad, haya umeyasoma bwana we kwa ahlul kitabi, hayatoki kwa Mungu. Aya darasta, umeyasoma kupitia vitabu vya nyuma we.
Wapate kusema hivyo. Walinubayinahu, na ili tupate kuyabainisha. Kwa nani? Liqaumin ya'lamuna, kuwabainishia watu wenye kujua ambao ni waumini. Wakadhalika, na vile vile kama tulivyoweka aina mbalimbali za ufafanuzi. Wakadhalika, kama tulivyofafanua aya zetu, nusarrifu alayati, ndivyo hivi hivi tunazifafanua aya zetu. Waliyakulu, ili waseme, darasta, umeyasoma haya Muhammad kwa umati zilizopita, yani kwa vitabu vya nyuma, hujatoa kwa Mungu haya, wapate kusema hivyo. Walinubayinahu, na ili tuyabainishe hayo, liqaumin ya'lamuna, kwa watu wenye kujua. Yani wa kama nawa'ana al-adilla, kama tulivyoleta aina mbalimbali ya dalili, walbarahini, na hoja, ala qudrati llahi, zinazoonyesha kudra ya Allah, nunawi'u alayati fil wa'di, basi aya pia tunazileta aina tofauti tofauti, tunazileta aya katika wadi, nyingine zinakuja katika kukemea, kuwadi, kuahidi kitu, walwaidi nyingine zinakuja kukemea, walwaadhi nyingine zinakuja kutoa maidha. Lakini wasayakulu mushrikuna, na pia watasema makafiri, laisa hadha wahya Muhammadi, usi wahi huu, wa innama darastahu an ahli alkitabi, lakini haya umeyasoma kutoka kwa watu wa vitabu, min qablika, waliopita kabla yako. Walinubayina alhaqa, na ili tubainishe haki, linnasi, kwa watu, bitanwiina, kwa kule kuleta sisi aina mbalimbali, lihadhi alayati, aya mbalimbali, aya hizi, lilmu'minina, kwa waumini, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika umma Muhammad rehema na amani juu yake. Fahumul ladhina, kwa sababu wao umati wa Muhammad waumini ndio ambao yakbaluna alhaqa, ndio wanaoikubali haki, wayattabi'unahu, na ndio wanaotabia ya kuifuata haki wakisha kuiona. Kwa hiyo ittabi ma yuha ma uhiya ilaika, Muhammad fuata ma uhiya ilaika, kile ulichofunguliwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. La ilaha illa hu, hakuna apase kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wa a'rid 'anil mushrikina, wapuuzilie mbali makafiri. Hii aya jamani ni mansukhu eh? Aya hii na ziko nyingi tu mansukhu, nyuma tulitaja. Hii imefutwa na ile aya ya saifi. Hii aya inasema makafiri we waachie tu, wapuuze tu, wakikufuru we waache tu, si ndio? Hili jambo limefutwa kwa aya ya upanga, hakuna kuachiwa. Mtu akikufuru sasa anapelekewa dawa, si ndio? Akikubali dawa amesalimika, tupo eh? Hakukubali dawa mawili, akubali kulipa jizia. Tuko pamoja eh? Tena akae pasi na kuleta shida kuuletea Uislamu na Waislamu. Akikataa hayo nini? Fadharba riqabi, idha lakitum alladhina kafaru fadharba riqabi, mkiwakuta wale makafiri ambao wamekataa yote haya, wamekataa baada ya dawa kuja kwenye Uislamu na wamekataa kukaa kwa amani, wakatoa jizia pasi na kuleta vurugu kwa Waislamu na Uislamu wenyewe, na pasi na kushirikiana yote mwenye kuleta vurugu kwenye Uislamu, hakukubali hayo, kinachofuata ni kata shingo yake. Hakuna kupuuza kwamba basi mwachie bwana wewe, si ndio? Hakuna. Lakini jamani, kwa utaratibu maalum mti na macho, maana sisi tukaondoka sema leo tushapata rungu, kunkuta kafiri mpige panga, umpata wapi? Ah, darasani kule. Shehe, mimi sijasema hivyo. Kwa utaratibu maalum pale itakapokuwa Uislamu umekamata tayari, watu wana nguvu hiyo ya kufanya hivyo, tayari wana daulatul islamia, basi wanaweza kufanya hayo. Sio sisi kama hapa tulipo leo hatuna tulipo, eti mtu akwambia atakapigana jihadi hapa alipo leo. Atakuwa sasa umetumia aya pahala sipo. Ndio ile Sayyidina Ali karramallahu anasema kalimatu haqi yuradu biha batilu, neno la haki lakini la kusudiwa batili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka hakupigana na mtu. Tuko pamoja eh? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajakuwa na nini? Na serikali, hana uwezo wa kupigana. Mambo ya jihadi uwe tayari una nini? Una serikali ile ya Kiislamu eh? Tuwafahamiana vizuri. Hakupigana kule.
Mambo ya jihadi yote yalikuja wapi? Madina, kwa kuwa tayari kishakuwa na daula. Kama ana daula maana yake tayari ana jeshi. Sasa wewe serikali huna, una jeshi, andaa jeshi uone. Mkifika watatu tu Tanganyika jeki. Ta, si ndio? Usijentaja mie simo. Simo bwana. Manake ili sasa ufanye jihadi uwe na nini? Uwe na jeshi. Huwezi kuwa na jeshi wakati huna nini? Huna serikali. Na ukiandaa jeshi wakati serikali huna, watafuta ugomvi. Watafuta ugomvi na watu. Tuko pamoja eh? Sasa hizo akili lazima tuwe nazo jamani. Maanake kuna watu wao wanatujia jia, mashehe wanatujia wakatuletea dawa kama hizo. Lazima tuwe na akili nzuri sana. Maana nakumbuka kuna siku moja alikuja ustazi mmoja, mimi mwenyewe nilijiuliza mara 50. Sitaji wapi, katika maeneo ambayo nilikuwa niko huko huko katika pirika pirika zangu. Kaja mmoja msikitini Ijumaa, anapiga dawa ya jihadi. Tupo jihadi. Tena mimi nilimshangaa nikasema, nikajiuliza maswali mengi sana. Na watu tena Ijumaa kuna msikiti mmoja alikuwa Dar es Salaam huko. Sitaji sehemu gani. Alipiga vitu vikali, yani Waislamu wote wakaona hakuna shehe kuliko huyu. Tena kaja yani kijana kijana hajavaa kanzu wala nini, yuko vizuri vizuri tu. Jinsi nzuri tu, yuko vizuri vizuri na mwili wake ukimwona yuko makini sana. Akapiga lecture ya jihadi, anasema tena Waislamu wachangie. Wachangie pesa, mimi nikitoka hapa juma ngapi na safiri na kwenda nje ya nchi na nunua silaha. Mimi najiuliza wewe, hivi wewe mtu wa jihadi kweli watangaza hivi nchi, wewe upo waishi tu? Tena mwenyewe sema mimi unaniona fanya hivi kwa sababu mimi mwenyewe najijua, najiweza bwana. Roho inakwambia wewe huna kujiweza kwa nchi hata siku moja. Wewe watakapumbaza watu tu. Una lako rohoni mwako, lakini mimi rohoni mwangu nikawa nasema shashajiisha watu na watu walichangia. Hivi kweli shekhe wewe uwe kweli mtu wa hivyo useme hivyo, wafika kutoka nje msikitini? Hata huwahi. Kama ulikuwa unasimama hapa ukibandua hatua moja hapa hapa ya pili ngwangwara. Lakini jamaa katoka pale kaondoka nje, na siku ya pili akasema nitakuwepo msikiti fulani. Mimi nikasema nataka nimfuatilie, na kweli alikuwepo. Kasema mimi nikamwambia wewe hunipati ngo. Sasa vijana huwa mara nyingi shekhe wanachukuliwa humo, mnatiwa tiwa jazba hivi, si ndio? Kilaini laini mnaingia. Kumbe shehe mtafutiwa dema, mmewekewa, mnaingizwa. Tuwe na akili timamu. Si maana yake kwamba jihadi hakuna Lakini lazima iwe kwenye wakati wake uliokuwa nini ustahiki. Kwa sisi kwetu si kweli hakuna hicho kitu. Tena bado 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 sana tena. Ukisema hivi unaambiwa yule shehe gani? Shehe mnafiki, au sio? Shehe moga, shehe ubwabwa. Kweli mimi naupenda, lakini wa basmati. Wapembe si upendi uzuri. Inshallah tuishie hapa, naona muda ushaenda na leo tatu kuadhini. Hii hatukuimaliza eh? Tumeisoma. Kwa hiyo ardhi al-mushrikina tulisema kwamba hii sasa hakuna kupuuzwa mshirikina, yani kafiri Mkiwa mna uwezo wenu tayari hakuna kumpuuza kafiri bwana. Ndio wale wenyewe wanakwambia kafiri dawa yake nini? Wanausemi wakwambia AK, au sio? Mimi sijasema hivyo lakini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Una swali? Shehe tunaadhini na kuswali leo muda ushaenda. Na
Mimi swali langu lilikuwa nataka nikuulize wewe, huyu shehe alikusomesheni alikuwa nafasi ya kusomesheni au alikuja kutoa mawaidha tu?
sijakufa.
Yule alikusomesheni itikadi ya msimamo wake wa kuwa Allah hataonekani katika shughuli, huyu alikuwa ni shehe akakusomesheni dini ama alikuwa na nafasi ya mawaidha?
Nimekufa. Huyu sio shehe alikuwa akitusomesha, ni shehe aliyokuja kwenye hitima. Sio alikuwa akitusomesha sisi, ni shehe kaja kwenye hitima, kaongoza hitima. Baada ya hitima ndo kanyanyuka akawa anatoa toa kidogo faida za hitima, akaenda. Ndio unajua na mtu akikaa kwenye kutoa maidha na mtu hutembea, akatembea tembea mpaka akaingia huo mji wa kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akafika hapo anajipiga hapa, subhanallah subhanallah subhanallah, sema Mungu hana ubavu huo. Hakuwa mwalimu wetu kwamba anatusomesha.
Pengine kwa upande mmoja, wakati tukisoma nyuma kama Ahlusunna wal Jamaa, wakati mwingine kama aya tulizosoma nyuma pale zilikuwa katika darasa zilizopita, kuna hoja zao wale ambao kama walikuwa wanatetea msimamo wao kutokana na hoja zao walikuwa wako juu wa kupinga Ahlusunna wal Jamaa. Tunazungumza kama Jamhuri Ulama tunazungumza, lakini sana hawa nao vile vile wakiangalia jinsi ya imani yao kumtakasa Allah, pengine wao wako zaidi ya kumtakasa Allah, na kutokana na yale mazingira yao yalivyo, hapa shehe itakuwa tunaweka katika fungu gani hawa?
Mie fungu siwezi kutoa tiketi mie, shanifahamu ya kusema kwamba hawa kufungui na hili, ila tu ninachosubutu kusema ni kwamba tumetakiwa tusome. Sawa eh? Tumetakiwa tufanyeje? Tusome. Na katika kusoma tukaletewa, tukabainishiwa vipi vitu vya kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kuondoka, masahaba walipata ishara wakaba Rasulullah, kama vile unatuaga. Akasema ndio. Kaambia Rasulullah, sawa, ondoka, watu wachana nini? Tutapotea. Kaambia hapana, mimi naondoka, lakini nakuachieni mambo hayo mawili. Haya mambo kama kwamba mie bado nitakuwa nipo, mkishikamana hampotei, wala hakuna mtu atakupotezeni. Nayo ni kitabullah wa sunnat rasulillah, Qur'ani na sunna zake. Sasa tumetakiwa hapo. Kwa hiyo tatizo lipo kwamba je, wewe sasa leo kushaona kitabullah, bado wewe watumia akili yako. Ushaona sunna ya mtume, wewe bado wapinga, watumia nini? Akili yako. Sasa hiyo ndio shughuli itakuwa hapo. Kundi gani? Mie siwezi nikamweka. Allah mwenyewe ndo atajua hapa pa kumweka, kwamba eti waona hii dalili ya kauli ya mtume hii hapa. Alafu sema mimi naenda huko. Maana haiwezekani iwe hivyo. Haiwezekani wewe unajua zaidi kumpita yeye huyu. Maana ikiwa Mtume sallama ndio mwenye kujua zaidi, tupo kwa upande wa binadamu hakuna binadamu yote ampitaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa yeye ndiye alioshushiwa hii Qur'ani, halafu yeye ndo anasema innakum satarauna rabbakum kama tarauna, halafu we bado ukatae useme ina maana yeye kapotea, hakufahamu huyu. Iwe yeye hakufahamu uzuri, wewe na shehe wako ndo mumfahamu uzuri, yeye kakosea.